Sisi tuna ajenda kubwa ya kutoa elimu kwa jamii zinazoishi kuzunguka maeneo yetu ya hifadhi. Wilaya ya Chamwino imepakana na hifadhi yetu maarufu inaitwa hifadhi ya Ruaha. Sasa tumewaita hapa viongozi wa halmashauri pamoja na wawakilishi wa wananchi kutoka level ya wilaya, lakini pia kata na vijiji vinavyozunguka hifadhi yetu ya Ruaha, kwa kutambua kwamba hawa ni wadau muhimu sana katika swala zima la uhifadhi. Tunazungumzia swala zima la kutoa elimu kwa kuwa swala la uhifadhi ni swala pana ambalo linahitaji ushiriki wa wadau mbalimbali. Na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania lipo kwenye mpango wa kupanua wigo wa utoaji wa elimu ili kuwafikia wananchi wengi kwa haraka. Tuna utaratibu ambao sasa tunatumia wadau wetu kupitia shule za msingi na sekondari. Tunakutana na kuwafundisha wale walimu ambao wanafundisha masomo ya mazingira juu ya masuala mbalimbali ya uhifadhi. Lakini pia tunakutana pia na viongozi wa wananchi, ikiwa ni maandalizi pia ya kuwatambua na kufanya maandalizi ya kuwafundisha vijana ambao ni sehemu muhimu katika jamii, wawe nao ni wataalamu wa kufundisha, wa kutoa elimu ya uhifadhi katika maeneo hayo. Tuseme uhifadhi unahitaji utaalamu mwingi, na ndio utaalamu ambao tunataka tupeleke kwa wananchi na wadau wetu. Kwa maana kuwa karibu na hifadhi au karibu na wanyamapori kuna mbinu mbalimbali ambazo unaweza kutumia pia. Kikubwa kwa kweli ni kuheshimu pia kwamba hawa wanyama, mnyama ni mnyama, kwa maana ya lazima uheshimu pia kutokukaribia wanyama, kutokuingia katika maeneo yao, na kutambua pia kwamba katika maeneo ambayo wanyama wapo, hawa wanyama wako kihistoria pia katika maeneo mengine wamekuwa wanapita, wanatumia maeneo. Na sasa binadamu ukijaribu kuangalia nani aliyetangulia maeneo, unaweza kukuta wanyama walikuwepo kabla hata si binadamu kuingia katika maeneo hayo. Lakini sisi binadamu sasa tuna pia nafasi ya kutumia akili, kutumia uelewa na kutumia pia utaalamu kutambua kwamba ile eneo wanyama wanatumia mara zote na kufikiria nini cha kuweza kufanya ambacho hakitaleta mgogoro au mgongano kati ya mnyama na binadamu. Mfano kama eneo mara zote tembo wanapita, labda ni njia ya tembo kutoka eneo moja kwenda nyingine kwa ajili ya kufuata mahitaji ya chakula na maji. Ukilima ile eneo lazima hawa wanyama watapita kila mwaka. Lakini ukilima pia aina ya fulani ya mazao itafanya wanyama wavutike zaidi kuja katika ile eneo. Kwa hiyo utaalamu unatufundisha pia kwamba eneo ambalo kweli ni njia ya wanyama siku zote kutoka eneo moja kwenda jingine ni eneo ambalo sisi kama binadamu kwa kutumia akili zetu na busara zetu na utaalamu ni eneo ambalo tunapaswa tuliache wanyama wapite, kwa sababu mnyama anapotoka sehemu moja kwenda nyingine anafuata mahitaji ambayo ni ya msingi ile mnyama kuwepo.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana TANAPA katika huu mpango wa kuwashirikisha wananchi katika kuzuia ujangili na madhara mengine yanayotokana na hifadhi. Sisi Wanachamwino tuko karibu na hifadhi ya Ruaha, na katika eneo hilo kwa kweli kuna tembo wengi. Kwa hiyo wakati mwingine kulikuwa na vitendo vya ujangili vinavyofanyika, lakini katika huu mpango wa kuwashirikisha jamii sasa ni mpango ambao kwa kweli tunaona kwamba utakuwa ni tiba kwa Wanachamwino kupata shida ya kuvamiwa na tembo, lakini pia kuzuia vitendo vya ujangili, kwa sababu wao wanashirikishwa kuanzia mwanzo na mpango mzima wanafahamu. Kwa hiyo kuanzia watoto wa shule za msingi na sekondari watakuwa wanauelewa na swala zima la uhifadhi wa maeneo ya hifadhi.
Kijiji cha Ilangali ni kijiji ambacho kinaathirika, naweza kusema katika wilaya ya Chamwino namba moja kwa majanga, hasa aidha kwa uharibifu wa mazao, lakini pia kuna watu ambao wamejeruhiwa na tembo, lakini pia baadhi ya ndugu zetu wengine wawili walipoteza maisha yao. Kwa hiyo naweza kusema kata ya Manda sasa ni kata ambayo imekumbwa kwa kiasi kikubwa sana na uharibifu huu wa tembo kwa muda. Lakini pia hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja kutembelea pamoja na Mheshimiwa DC kuona uharibifu huo, na kwa kweli kuna changamoto kubwa kama hiyo. Huu mpango binafsi kwanza nimepokea mpango kwa mikono miwili. Ni mpango ambao kwetu sisi tunaanza maisha mapya, kwa sababu hatukuwahi kupata elimu ya uhifadhi Hasa kwenye ukanda wa kwetu.